Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi, like, subscribe and comment hapo. Rada msuko aje?
Safi sana kabisa.
Uko fiti?
Una sound low man, ni nini?
Ah, ni baba jo.
Unaomboleza nini?
Eh, jo tunaomboleza.
Aha.
Tena sijui kumetanaje wase pia wamemado Kasarani.
Bana, nimecheki.
Na inakuwa ni ngori. I think Kenya watu sijui ni nini. Wangekuwa at least ordered kidogo.
Ni nini imelead to that situation?
Hata sijui. Sijui hata nimerauka ndio naona wase kadhaa wameshutiwa Kasarani.
Wawili eh?
Kwa J dispatch.
Wawili wale wamesemekana, ya nimecheki pia.
I think maybe wase walikuwa nini? Jua tunamon pia tukuwa orderly kidogo, so I think walikuwa too much.
Yeah.
So ikabaki makarao mtumia force.
Yeah, but talking of orderly, ulicheki vile wase waliingia JKIA? Yeah man, ilikuwa like
By the pia na asubuhi.
sijaiona situation kama hiyo msee. For the first time niliona nduthi imeingia airside bana, wase waka like wakaingia, waliingia ndani jo.
By the way, hadi manduthi. Hiyo plane wase wali board.
So I think ni issue kubwa sana ukiangalia kwa hizo hiyo like hiyo body ina regulate mambo ya aviation. Access to airside inakuanga restricted sana. Now to make it to us, wase wali get their way to aircraft.
Hiyo walisema hiyo ni side ya VIP ya?
But still, as long as ni airside ya ni
But still iko side ya aircraft. But sasa hata I think walikuwa wako wanaona kama watu watatokea hivi.
restricted area. But they thinking of it, if cause hii ni kitu inaonyesha lack of preparedness kwa such situations, cause knowing who Raila was, huyu msee alikuwa na following kubwa na hiyo ilikuwa tu expected kutoka jana. Was it yesterday ndo wali announce his passing? Vile wasee walianza kuingia streets wakimourn kwa streets nini nini, of course wangetell hii kitu itachacha vile atakuwa analetwa. So talking of that, na feel ingekuwa more safe if wangempeleka place kama not Wilson, na Wilson sasa ndio rahisi ku access, inaitwaje hii, Moi Air Base Eastleigh.
Ongeka Wilson. Oh.
Yeah, I think could work better cause hiyo ni hard wasee kuingia.
By the way, ngempeleka kwa nini? Sio juu ni ya military.
Yeah, ni ya military na of course security hapo ni enormous kama airport.
By the way, yeah, sijui walifanya fanyaje.
Anyway,
Ilikuwa
kuna time nilicheki wamesuspend flights, wamefunga airport, wamefungua
sijui hata airport gani?
JKIA.
Juu
Je, issue I think walisuspend flights na zingine wakadivert zikaenda coast.
Ah, maybe hata sijui kama walifunga.
Yeah, nicheki kitu kama hiyo juu.
Maybe walifunga for the meantime. I think vile body ilitoka, watu kwenda tena parliament kako ni too much.
Yeah. Yeah.
Enyewe wako prepared.
Hawakuwa prepared.
Wangeona tu jana vile wase walitokea, wajue leo basi katachacha.
Yeah.
Wa nini? Once tu weke Kasarani. Wase kama Kasarani na msiende huko juu. Sijui mbona watu wanaenda.
Yeah.
Hatukai. Wewe ingieni hii gate, tokea ile gate enda mtaa.
Yeah.
Je, ingekuwa better ingie huko tokea huko.
Yeah.
Msishinde mnapanda huku juu hatukai. Hatu address watu. Wewe ingia straight tu.
Yeah, ni just viewing the body.
Eh, mwili kwa hapo nyendeni kicheki. But si hata nimecheki hizo video na shindo. Mbona watu walienda kuketi? Juu hao wasee ni wengi. Either kama hujashutiwa mtakuwa na stampede.
Maybe pia yeah.
So wangeenda tu cheki mwili watoke ile side. Ingie cheki mwili tokee ile side. But hiyo ni sad wase kwenda kucheki baba alafu tena wengine wana mado.
Yeah, noma.
Ndio condolence to all the families plus to familia baba.
Yeah. Alafu umecheki kumekuwa na so much online, wase wanaongea sana, anasema baba alikufa kitambo. Kuna story mingi zimepeanwa, alafu jana asubuhi tuliona hiyo clip akitembea.
Nakitembea.
So there's a lot happening, but you know when someone dies, the more you keep talking tuna hurt the family cause yule msee haezi ongea tena. So ni family wenye wamebaki ndio wanaumia.
Yeah, ameshaishia.
So I think it's better now for people just to mourn. Yeah, na wache familia pia wa grief bila hizo, cause the more wanaongea, cause
Maybe mi nadhani maybe hapana.
But maybe maybe hakuwa fit vile, but sidhani.
'Cause
Plus kitu ingine, kila mtu anakaa, tuliongea na baba jana, tuliongea na baba juzi, unaona?
Exactly now.
So inakuwa ai
Na wengine wanashare mpaka screenshots.
Hawakadi na screenshots ya call.
Yeah, kuna msee senator fulani anaitwa nani? Anaitwa nani msee?
Ule mzee akuanga na afro.
Kuna mwingine, I think nilikuwa na hiyo jina bwana sasa.
Ah, huyu mwenye anaitwa nani?
Ameonyesha akasema ameongea na baba for
Jana akampa instructions na oh, nilicheki.
Wase wengi tu amejitokeza kusema ameongea na baba, but all in all, hiyo ni story hatuwezi comment.
So I think maybe hapana, maybe one of those days.
Wengine anasema actually tu kuna msee nimecheki amesema ati this thing, like baba alituacha like 2 weeks ago. Nakumbuka his time wase hawa the athletes walitoka China, right?
Tokyo.
Tokyo, yeah. When Ruto alilia kwa hiyo shughuli.
So alikuwa analia juu ya baba.
Then yeah, wanasema alikuwa analia juu ya baba.
Yeah, analia juu ya inaweza kuwa sad, lakini tena si within that time baba alitokea wakapea Gor 10 million.
Yeah, vitu kama hizo. So anyway, kila mtu anajaribu kucome up na
Within I think the first 2 weeks hivi. Ama before hiyo time yenyewe walikam, I think ni hapo nikaona wanapea Gor 10 million hapo, sijui za nini. So maybe yeah, lakini sioni 2 weeks. 2 weeks ni kubwa sana.
2 weeks ni kubwa and wana so many justifications.
Na mwezi nini?
Wengine wanasema hiyo matanga imekimbizwa sana, so ni kitu ilianza kupangwa kitambo, unaona?
Ndio alisema.
Yeah.
But hakuna, I think si hakuna preparations ziko in place. Juu ni wakisema baba alisema 72 hours. That is if iko mtaa. Imehappen akiwa Kenya within 72 hours siku imeisha.
Alisema hivyo.
Kwa will yake tulikuwa ameacha amesema. So family ndio walisema, family ndio walisema.
Alikuwa ameandika will.
Sasa wako na dona andika will. Shuku sisi ndio tunaondokeanga tunashindwa shaki huku umesema ziko wapi. So alikuwa ameandika will. I think kama ule general pia si akidedi alikuwa na will. So ikakuwa ni alikuwa amesema 72 hours na hiyo story ishe mbio mbio. So I think ni hiyo I think kama baba sasa kama hakuna anything maybe ingeenda mwezi. But naona sasa juu pia yeye anaelewa ile position yako, so akasema within 72 hours my wishes ni tumalize hiyo story.
So plan iko aje? Mnaweza tupeleka through? Ah,
Sijui hata hiyo plan. Hiyo plan ni complicated.
As in,
I think msi atawatch video tuko tumepost asubuhi, nilikuwa nimetag hiyo plan up. Juu ilikuwa ni couple of days until date 19.
leo ni 16 wanaingia kesho 17 watakuwa wapi?
Kesho 17 watakuwa Nyayo Stadium.
Nyayo Stadium, then
Ndio waenda hivyo, then Moi nini Stadium Kisumu, then waende Siaya burial date 19.
yeah, date 17.
Kitu kama hiyo.
Na nimecheck tu sahii brother yake amesema only few will attend. Eh? Okay, wanafanyanga mass like outside somewhere kama hiyo study inaitwaje?
Hakuna mambo ya only. I think nini Moi ni siku moja. Sawa, unaona Moi ni date 18.
Then
Mazishi ni ya date 19. So that means date 18 si body inaenda kulala home. That means hiyo siku watu wanaenda huko. So hamwezi sema afya.
Yeah.
I think kutakuwa kumejaa.
Sasa
Hiyo itabaki maybe waende kama hakuna grao to the nearest school. Ifanywe huko.
Lazima grao itafutwe.
Lazima grao itafutwe. So itakuwa ni ingine nini?
Anyway, rest in peace baba.
Yeah, RIP baba jo.
Ya manze, umepigana vita safi na yeah, mwendo umemaliza bana, yeah.
Aya, manze. All those time.
It's time to rest in peace manze.
Yenyewe. Ati nobody makes it out alive. Lakini baba hata nilicheki sikuwa naamini. Ai, for sure baba yenyewe ameenda yenyewe. Yenyewe nobody makes it out alive. Anyway, RIP baba. Till we see you again. Manze, na within that time hadi kuna law fulani
Manze.
Ruto ameweka into nini bills into law.
Bills zimekuwa amended into law.
Manze, story ya cyber, sijui cyber crime, story ya mashaki. Story ati sasa wanaweza toa comment zako za akaunti yako bila wewe kujua. So anyway, nitaziweka hapo hivyo, sasa mnaweza zicheki, nitazichambua chambua mchekini aje. Lakini hiyo gava atadai kutucheza. So for the next few days hakutakuwa na story nyingine, ni ya baba until sijui the Till date 19, alafu kesho ni holiday.
Anyway, And talking of that, tumesema history ya hizi eight bills Mr. President ame amend into law. I feel timing yake imekuwa tu like iko off kiasi 'cause Watu wako distracted, 'cause ukiangalia hizo one by one, hii computer misuse and cyber whatever, like ina control a lot the content wase wanapost, wanafanya all your accounts, like you can be tracked for posting something, like account zako zinaweza kuwa deactivated, content yako inaweza kuwa pulled down, such.
No, na history ya baba.
So sahii hakuna mse anafikiria juu ya hizo story, kila mtu focus yake iko kwa baba. Do you think after tumemaliza story ya baba, wasee sasa wata come to realization ya hizi vitu
I think itakuwa imepitwa na time. Jitakuwa ni unajua wataanza kusema ilishapita kama 2 weeks ago.
Sidhani ishapita, but Ukisikiza moja kwa moja, like iko na kuna mpaka like this thing imepitishwa and the way it will work ni kama hata parliament haina say over it, unaona? Yeah.
So parliament hawana say.
Hawana say, unaona? Before, like bill zingine zinaenda parliament, inakuwa tabled, wana discuss.
No, hizi hazikuenda ama public participation.
Unaona? No. Alafu hizo regulations sasa ndo hizo, like kuna stipulations like hii ina happen hivi na hivi, unaona? So
So maybe I think maybe kwenda kwa koti. I think zinaweza enda kwa koti, I think inaweza work zikuwe withhold for the meantime. Nashuku inaweza koti. But sasa sisi kusema ichange na yeye ndio ameisign na alikuwa anaidai
Yeah, ni hard, but I think italeta tu some kind of uproar the moment hii story ya baba itaisha, wasee ata like we shall revisit.
nashuku hii ya baba ikiisha niko sure koti.
Because I think na the reason I may sign during this time, cause he knows haita get attention ya watu sana, so by the time pia vile umesema itakuwa little bit late for people to react, but
Wasee watakuwa rada. So, Bana, ama alikuwa amengoja tu hizi, anangoja nini ina happen, kitu happen hivi tu side.
na it's so wrong, it's so wrong. I think ni kitu angehold kwanza, right?
But sasa I think alikuwa anangoja,
Angehold, angoje to mourn kama ako genuine. I think is not
maybe alikuwa amezihold tukue busy, akapona yakingoja scandal ianguke akapata story ya baba.
ni opportunist mbaya, yeah.
But I think hii niko sure wataanza kwenda kwa koti. Ah, wasi akina atango aje Mtata nani nani wataishia kwa koti. Ni pia inafinya wasee sasa.
Sana inatufinya man, mambo ya lands.
Sasa juu pia time ya elections niko sure watanini. Lands wanasema nini?
Lands kuna a lot.
Mimi naweza prefer tuache kuzinunua hizo mashamba. Nizi msee, kama mna shamba nyi jengeni, tuta rent.
Jengeni hiyo.
Juu sasa kaa tukinunua inaanza kuja sijui tulipe nini nini, nikikosa kulipa gava itachukua
Hizo rates, alafu if you don't pay the land rates and all this, gava itarepossess.
na ni shake yangu.
Na ni shaki yako man.
Sasa nacheki so better whether hizo ma rules niko sure kukitulia hivi, koti wanaanza kesi lazima zisimamishwe.
Lazima ase ata
Hiyo ndio hata kitu niko like wase wasipotokea wase wanza nini online, but niko sure kuna wase wataenda kwa koti.
Yeah.
Kuna wale tu lawyers unajua hii tungoje tusikie nini imesimamishwa, basi.
Wacha tuone, wacha tuone. But huyu msee jo aende ma youth man, ma Gen Z jo.
Yani huyu msee wa New Singapore sasa anataka kutu change. Sisi ndio hatuoni vision.
Wapi?
Yeye anajituma wapi wapi. Hata alisema amesimamisha nini kutravel for the meantime.
Alikuwa anapiga hiyo story akiwa church, eh? AIC Ziwani. Sema ako na good the interest of Kenyans in his heart.
Sisi ndio hatumuelewi.
But hakuna. Yeah.
Anaweza kuwa anaona kitu lakini hapana.
Kwani anaonanga peke yake.
Hii pia anaona peke yake.
So anyway,
Alafu na hii story ya kuenda ati sasa tuna unite Kenya. Anaendea Uhuru, anaendea Gideon Moi. Ile time baba alikuwa anachukua baba. Kwani hawa wasi watano ndio wanatu uniting?
Sasa kuna vitu wao hucheza, kuna deals wana sign sana. Nimekuwa nikicheki story ya Aoko. Amesema it's not time for tea.
"The wife is pregnant, prepare diapers," after story ya baba. Atomwaga udaku sana, but si udaku, I think huu dem waga informed sana.
Maybe CS ndio anampea intel.
Vitu Vitu anasemanga Udem ni Mbaya sana jo.
Mi hushuku CS. Ako na intel mbaya. Mi hufikiria, unaona hawa sasa vile Ruto anaendea Ruto anaendea nani? Ni si yeye mko na construction company.
Alisema nimecheki tu alihint akasema se kuna pipeline deal wana sign.
Yeah, unaona vitu kama hizo. Ni tuseme nyinyi mko na mafuta Rubis, yaani mafuta mnapata hivi. Iko fiti, yeah, alafu nauza hivi nyinyi mko sawa sote je. So yeye ndio inyamaza.
Deal zinapigwa usiku, mchana tu ni kupigana kupigana.
Yeah, mchana ni kupigana pigana na kupicha, unaona? So inakuwa akija aseme tumeungana sisi tumeunite Kenya. Ni kama nyinyi mko na construction mshapewa bei. Unaona printing mshapewa bei. Nini kila mtu amegusa zake. So hakuna kupiga kelele. So hawa wengine ni ya chini wa Kenya kwa ndio unaona kuunite si watu watano. Inakuwa hivi watu watano tu kila saa wanakula si kweli. Kitufanye hivi tufanya kazi jenga hivi. So anyway guys, see you at the next one.
Sawa sawa.
Subscribe, like and comment. Peace out. Peace out. Hey.